Nimealikwa kwa barua na headmaster wa shule hii na bodi ya shule hii Charambe Sekondari. Mimi ni mkazi wa jimbo la Ukonga, naishi kata ya Kivule, mtaa wa Kivule. Mimi ni mdau wa maendeleo kwa watu wananifuatilia, nachangiaga nilichokuwa nacho. Barua iliweza kunifikia kwenye eneo langu ninayopatia mkate wa kila siku au tonge la familia yangu. Ililetwa na mwalimu anayefundisha hapa, sijui mwalimu nani alileta barua hiyo. Namshukuru sana. Ndugu zangu, shule zote zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la fensi naona wanasapoti ni wazazi, serikali inakuja baadaye kumalizia. Hata mimi kwenye shule yangu nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti, nina ujenzi wa fensi. Nimeanza na mimi kupitia wazazi, baadaye serikali itasapoti pale kinapowezekana, lakini serikali ikidelay, sisi wazazi tunamaliza. Sisi wazazi tunamaliza kwa sababu ni swala la watoto zetu, ni watoto wetu tunatengenezea masuala mazuri ili wapate kupata ufaulu mzuri. Mheshimiwa Headmaster wa shule hii, sisi ni Watanzania. Leo tumekutana Charambe, kesho tutakutana Ukonga, kesho tutakutana Ilala, kesho tutakutana sehemu zingine, kwa sababu tunasapoti maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wazazi, mimi Bihimba Nasoro Mpaya nitawachangia mifuko 10 ya simenti inayo uwezo wa kupiga tofali 500. Vile vile mwalimu mkuu wa shule hii, nakupa hongera kwa changamoto ziliyopo na rundo la watoto uliokuwa nao kwenye hii shule, na kuahidi mimi Bihimba Nasoro Mpaya, kama kuna wanafunzi wa kidato cha pili na form 4 watamaliza mwaka huu, wataweza kunitandikia division 1 ya 7, ya 8 na ya 9, niachie mimi, nitatoa vifaa vyote vya kidato watamaliza shule hii.
Yale mabati huwa nasema vikao vyote vya nyuma, hali ya yale mabati yetu. Watoto wenu wale watukutu wameachana sana, yaani wanayatoboa yale mabati. Yalikuwa ni mepesi, akiweka ufa tu kidogo akishika inaenda kama karatasi. Kwa hiyo wakawa wanapita humo, tukaanza adhabu za matofali. Wazazi wa form 4 na form 2 nadhani tulijadili pia hapa, na wakaniambia hayo matofali ongeza, hiyo adhabu haitoshi. Wao wanatuletea matofali, tukikukamata umetoboa tofali 50, ukivunja tofali 50. Tumefanya hivyo, tumepatapata kidogo, lakini hatujafanikiwa sana. Mabati yale yamechoka sana. Sasa ajenda ya bodi ilikuwa kujenga uzio wa shule wa kudumu. Waliomba ofisi ya mkurugenzi tupatie BOQ ya uzio, tumeipata. Ujenzi wa uzio Charambe Sekondari utagharimu shilingi milioni 116. BOQ tayari wametuletea, na kikao cha bodi tulichofanya wiki iliyopita tuliwasilisha hilo, na baadhi ya wajumbe wa bodi walishaahidi kuchangia na kutusaidia baadhi ya vifaa, lakini pia tumepanga kuwatembelea wadau mbalimbali waliopo ndani ya kata yetu na nje ya kata yetu.
Tulikubaliana kila mmoja anayemjua mdau, sio yeye peke yake. Ukimjua mdau wa maendeleo, basi wewe fikisha jina lake katika ofisi ya mkuu wa shule, tutampelekea barua. Kwa hiyo huyu Nasoro Bihimba Mpaya, mimi ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, tunabebana sana. Sasa jiulize, ametoka katika kata ya Kivule, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, amekuja katika kata ya Mianzini, jimbo la Mbagala. Amekuja kuitika wito wa Watanzania wenzake kwa sababu anathamini elimu.